Habari mpenzi mtazamaji wa Nyanga Sport TV. Leo tumepata bahati ya kutembelea katika kiwanja cha Mau ambapo watoto wa Academy ya Youth Football Development Academy ambao ni watoto wanalelewa na coach Ally Bushiri. Tumepata bahati ya kuongea na manager wa hichi kikundi. Karibu tumsikilize manager. Alafu
Kwanza Zanzibar sisi Mwenyezi Mungu katujalia tuna vipaji.
Sahihi.
Tuna vipaji vingi, lakini vipaji vyetu sisi havianzishwi kutoka chini, kwa sababu mpira mara nyingi unaanza na grassroots. Mpira unaanza na grassroots. Huwezi kumchukua mchezaji akishafika miaka 18, 19 ukamuita tu akacheze, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu mpira mara nyingi unaanza na chini, academy za kitoto ambazo sisi mara nyingi sana especially kwa Tanzania vitu kama hivi hamna. Kwa hivyo mimi nimeamua na wenzangu ambao wamejitolea, kwa sababu sipo peke yangu, nipo na wenzangu, ndio maana nikafika mpaka hatua hii kwamba tumejitolea hivi vipaji kuviendeleza katika misingi ya mpira miguu.
Toka ianzie mpaka sasa hivi na muda gani?
Sasa hivi tuna muda wa mwaka mmoja kama miezi mitatu hivi.
Hivi.
Faida ya kwanza kwamba tuna mwalimu mmoja ambaye head coach wetu ni Ally Bushiri, ni mwalimu mwenye CV kubwa hapa Tanzania, na jambo la kwanza kabisa sisi tunakwenda na nidhamu. Kituo chetu cha mpira wa miguu kinafundisha siku tatu kwa wiki, ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili muda wa saa 10, na hii kuipa nafasi watoto kuzingatia masomo yao ya skuli na madrasa, kwa sababu sisi Wazanzibari mara nyingi tu wakati wa mchana au jioni watoto huwa wanasoma madrasa. Kwa hivyo tunaangalia vitu vyote kwa pamoja, shule kwanza na performance ya shule. Kwa mfano mzee akimleta mtoto, kama mtoto anatokea tuseme wa 8 akakaa, baada ya miezi 6 akafanya mtihani katokea wa 12, sisi huyo mtoto kwa hatumhitaji. Kwanza performance ya skuli, alafu ndo uwanjani. Kwa sababu sisi tunamforce mtoto, kwa sababu unajua mtoto anapenda mpira.
Ndio.
Kwa hivyo lazima atapenda masomo. Kwa hivyo tunamlazimisha apende masomo kwanza, alafu ndo mpira.
Fursa tena kumsikia kocha wa hii academy. Wacha tumsikilize anatuambiaje.
Kwa majina naitwa Ally Bushir Mahmud, ni kocha wa mpira wa miguu mzoefu katika Zanzibar na Tanzania. Lakini naweza kusema vile vile kimataifa, kwa sababu kweli ni kwamba hiki kituo ni endelevu. Ni endelevu, si cha kusema kwamba labda cha muda fulani alafu tunaacha, kwa sababu football bado ipo na inaendelea. Sasa ambacho nataka nikiseme in general ni kwamba hiki kituo kitaendelea na malengo yake kama tulivyokusudia kukianzisha na malengo yake, basi kitaendelea kuwepo na kitaendelea kufanya kazi, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba tunazalisha vijana ambao watakuja kuwa very competitive katika miaka ijayo. Tumeona kwamba tuna shida hiyo kwamba tuna vijana ambao wanacheza mpira sasa hivi, generation iliyokuwepo, lakini tatizo kubwa ni kwamba vijana hawa wengi wao hawakupata mafunzo yale ya chini kabisa wakiwa na umri mdogo. Na tunasema football ni mchezo ambao kwamba unahitaji kijana kufundishwa, kuanza kufundishwa akiwa na umri mdogo. Sasa na sisi tumeonelea hili tulifanye ndani ya nchi yetu, kwa sababu hata hao wenzetu walioendelea wanapata manufaa kwa sababu hizo. Unajua tumekosa ama tulikosa huko nyuma kitu kinaitwa Scientific Youth Football Development Program. Sasa sisi wa YFDA tumeamua kufanya kitu hiko kwa ajili ya kuweza kupata wachezaji ambao watakuja kuwa ni wachezaji very competitive katika miaka ijayo katika taifa letu hili la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunazalisha vijana wa kuweza kulisaidia taifa letu katika masuala ya mpira wa miguu, lakini pia kuweza kuzalisha vijana ambao wataweza kuliwakilisha taifa letu kimataifa kwa maana kwamba katika nchi za nje ya bara la Afrika, ili na sisi tuweze kuwa na sura katika mpira ndani ya ndani ya nchi yetu, kwa maana Zanzibar na Tanzania, lakini ndani ya bara la Afrika, lakini pia kimataifa zaidi. Kwa hiyo malengo yetu ndio yako hapo. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba Zanzibar tunapiga hatua ama tunafikia pale wenzetu ambapo wamepafikia, kwa sababu bado time tunayo, na kama tunavyoona vijana hawa ndo tunafanya nao kazi vizuri, wanakuja na wanakuwa. Kwa hiyo tunategemea hivyo kwamba baada ya muda wa miaka kadhaa hivi basi tutakuwa na wachezaji very talented players, kwa maana very competitive players ambao wataweza kupambana kitaifa na kimataifa na kuliwakilisha vyema taifa letu la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Tumepata fursa ya kuwasikia vijana wenyewe wanaelezeaje hao Mambo gani ambayo wanafundishwa na mwalimu wao? Wacha tukawasikilize vijana wanatuambiaje.
Hello, my name is Malik Haji Avansi. I'm 12 years old and I'm here with my football club, Youth Football Development Academy. My favorite player is Ronaldo because he is a magnificent player and he does a lot of tricks. Because I found out that my passion is to be a football player, which is number 3, and because of Marcelo, he also is also significant to me, so I also want to be number 3. My advice is to come here because we have a very nice coach. He teaches us these 4 steps: discipline, technique, skills, and strength. Yes. You're welcome.
Yangu Lukman Farid Abud.
Una miaka mingapi?
Na miaka 5 years old.
Unapenda kucheza timu gani?
Yanga.
Kwa nini Yanga?
Timu bora.
Jina langu ni Abdallah Altaf. Naishi Mlandege. Umri wangu ni 12. Napenda mpira kwa sababu nataka nisaidie wazazi wangu kupata pesa, na napenda Sadio Mane kwa sababu ananifanya na mie vile vitu anavyovifanya na mimi nikimwona naweza nikamwiga yeye, watu wakaniona.
Kwa jina naitwa Ali Rashid Juma, niko mwanafunzi katika kitengo cha YFDA ambayo ina stands for Youth Football Development Academy. Tunafurahi sana kwa sababu kunafurahi sana kuwa katika kitengo hichi kwa ushirikiano wa wazazi pamoja na makocha wetu wanatufundisha. Kitu ambao wanatoa kwamba hawajafika hapa ni kwamba wajitahidi kuwa na ushirikiano na wazazi wao, kwa sababu na kuwa wazazi hawapi kipaumbele watoto wao kuja kujifunza kucheza mpira, kwa sababu mpira unaweza kumtoa mtu kwenda kiwango cha juu na kuwa katika daraja la juu. Ni kucheza katika timu kubwa tu ambayo nataka nijitahidi nicheze mpira na niwe na katika kiwango kikubwa. Mimi nacheza center back namba 5.
Asante sana kwa kutufuatilia na kuwa nawe mwanzo hadi mwisho. Ni mtangazaji wako Hamis Lucho wa Nyanga Sport TV, nyuma kamera ni Mdado JR. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Nyanga Sport